Welcome to my YouTube channel. Leo niko na Pablo na niko na ongea kwa nguvu. Okay.
Bye.
Guys, Pablo is my good friend. Nimemfahamu kitambo honestly, lakini nimejuana naye nilivyoanza kufanya kazi Crown. Pablo ni nani kwa watu wasiomjua?
Pablo ni kijana mmoja mpambanaji ambaye nimejaribu kupambania ndoto ambayo sikuwahi kuifikiria na nimefit in and I'm working hard kwenye hiyo ndoto and it pays me off.
Okay.
So namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sometimes Mungu anatupa tunachostahili, sio tunachokitaka. Na namshukuru Mungu amenipa ninachostahili na kinanilipa.
Okay.
Yeah, so Pablo ni kijana.
Okay, huyu anaitwa 16 namba na anaingilia kwenye video yetu.
Live streaming.
Tony, nataka uende Instagram ukaangalie DM niliyokutumia. Huyu kijana ni mbishi sana. Please nenda Instagram kaangalie kitu nilichokutumia. Sawa eh? You are handsome. You are handsome. Yes you are. Okay, Pablo. Kuna nickname yako ambayo wanakutana nayo inaitwa Pablo Mfaransa. Ukisikia mtu anakuita Pablo Mfaransa, how do you feel?
Najisikia vizuri sana kwa sababu first they appreciate kile ninachokifanya, lakini pia inanitofautisha kwamba kuna watu wananifahamu kutokana na kitu ninachokifanya, so I'm glad kupitia hicho kitu.
Okay. Yeah.
So I'm very happy and thank you guys. Asanteni mashabiki wote ambao mnatengaga muda wenu kufuatilia kazi zangu, mnanipa nguvu, na wapo ambao nikikosea wananirekebisha, na wapo pia ambao wakifurahia zaidi wanatuma hadi pesa.
Okay.
So yapo, yeah, of course.
We, Pablo huwa anatumia pesa.
Yani mara nyingi zinapotokea hizi kazi, yani kuna DM zinakuja, kijana umefanya kazi nzuri, mi napenda watu kama hao, tuma namba yako.
Wow. Nice.
Natuma namba, mtu anakutumia pesa kama pongezi.
Na nilikwamba uninunulie pizza, amenipiga Kiswahili mpaka leo.
Eish, itabidi leo nikununulie pizza eh?
Okay.
Yeah, nitanunua pizza leo.
Okay. Safari ya Pablo kwenye uandishi imekuwaje? Tueleze kwa ufupi.
Of course mi sikuwahi kufikiria kuwa mwandishi wa habari.
Okay.
That has never been my dream. Ila nachokumbuka ni kwamba I had a dream ya kufanya kazi mbugani as a tour guide. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu jamani.
Tour guide.
Yes.
Kutoka utour guide hadi uandishi wa habari.
Hadi uandishi wa habari. Just imagine. And I wish maybe Mungu akijalia days later nitatimiza ndoto yangu hiyo. Of course ndio ilikuwa ndoto yangu. Na yes, bado na yes, unatakiwa uwe na ndoto za kuingiza pesa nyingi sana.
Oh, okay. So bado una ndoto ya kuendelea kuitimiza. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu mimi, na nakumbuka kipindi nasoma yalikuwa ni mahafali ya darasa la saba, mimi nilikuwa darasa la nne la tatu, lakini nilikuwa kijana ambaye nimefanya vizuri kwenye masomo yote kuongoza darasa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo aliyekuwa mgeni rasmi alikuwa ni kijana wa mzee wangu ambaye alimsaidia mpaka kufika pale alipo.
Okay.
Kwa hiyo vile ninavyoenda mbele kupokea tuzo, hisabati, sayansi, jiografia, nini na nini, jamaa alikuwa very proud of me. Alafu alivyojua ni mtoto wa mzee, ndo akamwambia, bwana brother, mimi sasa hivi niko pale kama mkurugenzi hifadhi ya Ngorongoro.
Wow.
Akasema vitu ambavyo mtu anapofanya kazi kwenye Ngorongoro ananufaika navyo, ikiwemo ukiwa tour guide, yani yule dereva mule analipwa zaidi ya 900,000 kwa route moja.
Okay. Wow.
Yes, na yule ambaye Mr. Linguistic sasa kazi yake ni kuelezea aina za wanyama na kazi wanazozifanya kulipwa 1.2.
Ehe.
So unakuta within 7 days mtu huyo anaweza akafanya routes nne mpaka tano, na inategemea kama umebobea vyote dereva, unaweza kufanya hiyo kazi ya kuelezea wanyama, na kuna baadhi ya wageni huwa wanalala mbugani, so wakiwa wamefurahia labda huduma yako ya mchana, wana kupresent kwamba tunataka tuwe nayo jamaa, so unakuta you can make more than 4 3 million kwa route moja.
Okay. Recommend tena, okay. Wow.
So ile dream ilikuwa kama imemchanganya sana mzee wangu. So mzee wangu pale pale akanambia, mwanangu, naomba usome kwa ajili yangu, yani timiza ndoto yangu. Kwa hiyo mimi ndoto yangu mimi nilikuwa kucheza mpira zamani, ndoto yangu ndio ikafa pale, ikabidi niingie ndoto ya mzee.
Okay. Ikaingia ndoto ya mzee.
Na uzuri kidogo nilikuwa na akili, kwa hiyo walimu waliombwa wanipunguzie hizi homework ili niwe napata nafasi ya kusoma sana lugha, and it paid off, na namshukuru Mungu nikaa na apply, nime apply, nime apply, nime apply, vitu vikawa vizuri, na baada ya hapo sasa
Okay. Wow. That was so nice. Ehe.
Nakumbuka sasa kipindi tunakaribia kumaliza ili itokee nafasi sasa.
Say hi. Kuna mtu anachungulia hapa.
Hello.
How are you?
How are you? Bonsoir.
Bonsoir.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Pablo et toi?
Ah, je m'appelle Rachid.
Ah si, ouais.
Est-ce que ça va?
Oui, ça va très bien.
Qu'est-ce qui se passe?
Je ne sais pas, votre équipe des Kings est déjà éliminée.
Oui?
Pourquoi?
Pardon?
Pourquoi vous êtes
Ah,
Kwa nini muone? Okay guys, Wafaransa wakawa wameniingilia hapa ehe.
Yeah. So ndo hivyo, kipindi naikaribia kuitimiza ndoto nikampoteza mzee. Baada ya kumpoteza mzee, mambo yakakwama hapo.
Pole sana.
Namshukuru Mungu, ndo nimekuja tu.
Okay.
I think the next time sasa nitakupa story nilivyofeli kwenye tourism, ikawaje mimi nikafika kwenye uandishi wa habari.
Kwa kijana ambaye anataka kuwa mwandishi wa habari na kwa kijana ambaye labda ninajua wapo vijana wengi ambao wamekuwa idolize wewe Pablo. Mtu anasema mimi nataka kuja kuwa kama Pablo, una kitu gani cha kumwambia?
Kwanza asikubali kukatishwa tamaa.
Okay.
Alafu sasa hivi uandishi wa habari sio kama zamani, siku hizi ni kipaji sana.
Yeah.
Mimi jamani sikusoma sana. Mimi nimeenda pale chuo kiko Ilala cha Mass Communication, nimesoma nafikiri ni miezi 2, nimechukua chukua, nimeondoka mpaka leo nimefika hapa, lakini nilikuwa na nia cha kwanza, alafu nilikuwa na kipaji, alafu nilikuwa na discipline.
Okay. Oh.
You know when I started haya mambo ya journalism, hata mamangu mwenyewe hakuamini, analijua hilo, kakaangu hakuamini, analijua, wote walikuwa wanacheka like, wow, mwandishi wa habari wewe.
Okay.
So I made efforts, nimepita njia nyingi mpaka nimesimama hapa kwa sababu nilikuwa na believe kile ambacho mimi nakifanya, na namshukuru Mungu kimelipa leo hii. I'm proud of what nimepitia.
Pablo, wewe sio mwandishi wa michezo ambao tunaonaga. Mimi zamani nilikuwa nahisi kila mwandishi wa michezo ni wale waandishi wa tetesi, kwa sababu wao ndo kama nilikuwa naona sana, sijui wana trend, yaani utasikia sijui huyu kafanya hivi kafanya hivi.
Ndio. Fulani, yeah.
Sitaki kuamini kwamba hizo tetesi hazikufikii.
Unajua
Okay.
ubaya kwanza, swala la tetesi mara nyingi kwenye ligi yetu inawahusu wachezaji wa nje, ndo wanakuwa ni habari sana.
Okay.
Unaposema Mpanzu, Kamara, sijui Diarra, Pacome, story yako unakuwa umeiuza sana.
Okay. Eh.
Kwa hiyo unajua sometimes napokuwa nazifanya hizi interviews na hao wachezaji wanakuwa interested like, huyu jamaa anaongea Kifaransa, huyu jamaa anaongea Spanish, eh bwana tubadilishane mawasiliano.
Exactly. Ehe.
So mnakuwa washikaji. Mkishakuwa washikaji, obviously mtu yupo nchini kwako lazima atafute marafiki. Kwa hiyo kwenye kutafuta marafiki, mimi nakuwa kipaumbele sana kwa watu. Kwa hiyo unakuta hata personal life kuhusiana na timu zao, maisha nakuwa nafahamu.
Ah. Unakuwa unaifahamu.
Sasa direct nashindwa kutype kwa sababu itajulikana ni Pablo.
Okay.
Unajua wao wakiwa wenyewe wanapiganaga simu, bwana kuna mshikaji anaitwa Pablo, ashakukoji, anafanya kazi nzuri, asha nini, sijui unaelewa.
Ah, okay, yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi nina tetesi nyingi, mimi najua kila kitu. Yaani nitakuonyesha wewe siku afu utawaekea, utaona nina siri nyingi za wachezaji.
So kwa maana hiyo Pablo, wewe huwa unawauzia waandishi wenzio tetesi?
Of course nawauzia ili kujiepusha na hili swala.
Okay.
Na Mungu amenibariki kwamba nina uwezo mimi wa kutoa tetesi na watu wakazikubali, na uwezo wa kuchambua na uwezo wa kutangaza. Kwa hiyo nimefit kwenye kila sehemu. Namshukuru Mungu kwa hicho kipaji. Ndio maana nimesema sometimes ni kipaji, kwa sababu mimi sikusomea uchambuzi, ila nilikaa chini, nilikaa na George Ambangile, nilishaweka na Geoffrey kabla hajaja hapa, wamenifundisha ethics, wamenifundisha wapi pa kupita, mpaka leo hii unaniona niko hapa.
Okay.
So that's it.
Sawa, tunaelekea mwishoni. Pablo, hapa Bongo Bongo, wewe unashabikia mechi, I mean, timu gani? Shabikia timu gani hapa nchini?
Mimi mpenzi wa Singida.
Singida Black Stars.
Nakubali sana.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Wanacheza vizuri, wamejipanga kila msimu. Imekuwa ni timu ambayo Yanga na Simba zinafaidika sana, hata Azam, yani kila msimu, sio kama zamani Yanga na Simba wachezaji wa kigeni watatoka nje tu, lakini kila msimu Singida lazima atoe wachezaji wawili mpaka watatu waende Simba na Yanga.
Yes, yes.
So hii inakuonyesha kwamba wana jicho zuri la scouting na scouting yao inalipa. So why should I not be proud kwa timu kama hiyo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana?
Jibu lako limenishangaza. Nilikuwa nategemea utachagua kati ya hizi timu mbili, Moja nimevaa jezi yake au yake, kwa sababu ndo tunaonaga yani watu wengi ndo wanakimbilia huko. Kwa hiyo sikutegemea kama ungesema Singida, but that's very nice.
Upo sahihi sana. Nimeshindwa kuwa na hizo timu kwa sababu kwanza kwenye kazi zetu zinakunyima uhuru. Kuna muda unatamani kusema ukweli, unaushindwa kwa sababu mtu anaona either umelipwa ili ufanye hicho kitu, lakini kuna muda pia mtu anadhani kwamba wewe huipendi hiyo timu, ndio maana unaichafua. So unapokuwa kwenye timu kama Singida Boy haina mashabiki, haina kashikashi, unayo nafasi ya kutoa maoni yako na watu wakayapokea na yasisababishe changamoto yoyote.
Mwisho, una kitu gani cha kuwaambia subscribers wangu ambacho pengine unajisikia kuwaambia lakini sijakuuliza?
Mimi kitu changu cha mwisho kabisa ambacho naweza kuambia subscribers wako, nawapenda sana. Nashukuru kupata nafasi leo hii, umenihoji kwa machache. Kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia kuanzia safari yangu imeianza mpaka nimefika Crown Media, Pablo, nimepata changamoto mpya, naombeni mnisupport nitapoenda. That's it.
Oh, Pablo umeaga?
Kwaheri.
Okay.